Naam, karibu tena mtazamaji. Ikulu ya Rais hapa nchini huenda sasa imegeuzwa kuwa ukumbi wa kisiasa na mahali ambapo madhabahu ya uongo yamejengwa. Rais William Ruto hivi karibuni akionekana akiendeleza mikutano ya kisiasa katika Ikulu, huku wachambuzi wakisema huenda rais ameanza kukosa ushawishi nyanjani na ndio sababu ameamua kupeleka siasa Ikuluni. Wengine wanahoji kwamba mikutano hiyo inameza hela nyingi tu za Wakenya pakubwa. Katika makala wiki hii ya Shoka la KTN, mwanahabari wetu Haman Kamariki anaanzisha safari hiyo.
Karibu katika Shoka la KTN. Mtazamaji, wakati natumia usafiri wa bodaboda, kuna mwendeshaji mmoja aliniuliza swali moja na bado sijapata jibu. Akauliza, kwa nini rais waita watu Ikulu awadanganye? Ikulu sinadhani ni mahali ambapo panaheshimiwa sana. Mie nikamwambia kuwa madai hayo ni mazito sana na kwamba anafaa kufafanua kwa nini anasema rais huwadanganya watu Ikuluni. Mwanabodaboda huyo akaeleza kuwa alikuwa mmoja wa wale walioitwa Ikulu hapo awali kama mpango wa kuwapa waendeshaji bodaboda usaidizi wa kiuchumi walioita wenyewe Bodaboda Engagement Program. Lakini akadai kwamba hata baada ya wao kuahidiwa pikipiki na hata kupiga nazo picha, imepita mwaka mmoja sasa, yeye hajapokea pikipiki yake. Nilikosa jibu, ila nikataka kutathmini kile ambacho huendelea kule Ikulu. Basi mtazamaji, safiri nami. Hivi majuzi Rais William Ruto amekuwa na mikutano kadhaa kule Ikulu, yaani mikutano ambayo imekuwa karibu kila siku na washikadau mbalimbali. Jumatatu hii Rais William Ruto alikutana na waumini wa kanisa la Kirafiki, yaani Friends Church FCK, wanaofahamika kama Quakers. Kulingana na taarifa tulizonazo ni kwamba shilingi milioni 7 zilitumwa kutoka afisi ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kwa akaunti ya kanisa la FCK kama nauli. Kando na hayo, waumini zaidi ya 5,000 walifika Ikulu kwa ajili ya mkutano huo. Taarifa zetu na wale waliofika mkutanoni wanasema kwamba baada ya mkutano ambao wameutaja kama wa kisiasa, sio maombi tena, kila mmoja alipewa shilingi 10,000 ikiwa ni jumla zaidi ya shilingi milioni 50. Kisha kanisa hilo likakabidhiwa shilingi milioni 50 zikisemekana zitatumika kujenga jengo la amani almaarufu Peace Center. Kwa jumla, mkutano huu mmoja uligharimu zaidi ya shilingi milioni 110 tukitoa hesabu za maandalizi. Mikutano mingine pia imekuwa ikiandaliwa na wanaohudhuria wamekuwa wakitoa taarifa kwamba walikabidhiwa kati ya shilingi 5,000 na 10,000 kila mmoja. Jumanne wiki hii Rais alikutana na zaidi ya wazee wa mitaa 10,000 na Jumatano alikuwa na ibada ya viongozi wa dini ya Kiislamu. Hii ikiwa ni baadhi tu ya mikutano hiyo. Hebu turejee nyuma kidogo.
Twende! Kila mtu wacha nione mkono.
Septemba mwaka jana, Rais William Ruto alikutana na walimu na viongozi wao wakiwa zaidi ya 10,000 Ikuluni, na taarifa zikawa zile zile kwamba walipewa shilingi 10,000 kila mmoja, ikiwa ni karibu shilingi 100,000. La ajabu ni kwamba hakuna yeyote anayejitokeza kueleza nchi kwamba hela hizi zinatoka wapi na kama zimewekwa katika bajeti ya taifa au la. Mimi niseme hivi, sina ubaya na rais kukutana na makundi tofauti Ikuluni. Sina ubaya kabisa, kwa sababu labda ni kwa ajili ya kuongea na kuwasikiliza, na hicho ndicho rais anafaa kufanya, wala sina wivu. Lakini mijumuiko hii imegeuka kuwa mikutano ya kisiasa ya kufyonza pesa za umma, huku wengi wakidai kuwa ni njia moja ya kuwahonga Wakenya kuelekea uchaguzi mwaka 2027.
10 bila break. 10 bila break. Broad-based government is the way to go.
I, William Samoei Ruto.
Rais alipoingia madarakani alisema kwamba serikali yake itapunguza matumizi ya pesa za serikali ili kupunguza matumizi ya ovyo ya pesa za umma.
We cannot have a budget that we cannot fund. And that is why we have to cut down on expenditure.
Lakini kama kawaida yake katika majukwaa mengi, hilo lilikuwa ni jambo la uongo tu kama mengine.
Kama yale ya gesi ya shilingi 500 na yale ya kuwapa wamama wanaojifungua na watoto wao msaada. Msikize.
Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Sasa swala hata si kuhusu ufujaji wa pesa tu. Hebu tuseme hivi, mbona Ikulu imegeuka madhabahu ya uongo na kutoa ahadi ambazo bado haziwezi kutimizwa? Sasa wakati huyu mwanabodaboda anasema kuwa hawakupewa pikipiki hata baada ya kuahidiwa, ilifanya Ikulu iache kukaa kama madhabahu ya uongo au la?
Watu walikuwa wanapewa vitu pale State House last year, na hii wakati tulikuwa na group yetu ambayo ilikuwa registered kutoka Jacaranda, na hii group ilikuwa inafaa tupewe pikipiki. Hiyo pikipiki nilikosa.
Tuache maswali mengi. Ikulu ni mahali ambapo panafaa kuheshimika, ni madhabahu ya nchi na ni mahali ambapo panafaa kupewa heshima. Ni huko Ikulu ambapo Rais William Ruto aliahidi machifu kwamba atawapa tablets. Hebu muulize chifu wa kwako kama alipata au naibu wake na kuonyeshe moja. Kwa sasa chifu wa kwangu kule Shamakhokho au pale Maganyakulo bado anasubiri. Ilikuwa ahadi ya miezi 6, imepita zaidi ya miezi 8, lakini hilo bado ni porojo ambazo hazijatimizwa. Na sasa wiki hii Ikuluni nimeona akiahidi wazee wa mitaa, village elders, kuwa watapata simu za kisasa. Simu. Hilo bado nasubiri kuona likitekelezwa. Ila swali ni je, hela za kununua simu hizo zinatoka wapi na katika bajeti gani? Walimu bado wanateta kuhusu bima walioahidiwa kule Ikuluni, wakisema kwamba haijawapa manufaa. Ila kulingana na mmoja wa wachambuzi Lucheto Likaka, kuna taarifa kwamba rais huenda ameamua kufanya mikutano Ikulu kwa kujua kwamba mashinani huenda kuna tatizo. Msikize.
State House belongs to all Kenyans, whether opposition or government. But then the sitting government should not misuse it as a platform for campaign, the way Ruto is actually perpetually now doing by holding a number of meetings there for different groups. These are concerned. Why? Because as we speak, President is having a challenge going to any village because of the resistance among Kenyans. And that is a signal that actually this government is likely to go home. If the way it's behaving and the way Kenyans are responding is a signal for Ruto to change his tact, or else it will not be easy for him to remain in power.
Yote 9, 10 ni kwamba ni vipi Ikulu itageuka kuwa mahali ambapo wananchi watapewa ahadi ambazo ni gushi,
Weka mkono, weka mkono, weka mkono, kila mtu nione.
na hela hizi zinatoka wapi? Au ndio sababu bajeti ya Ikulu imekuwa ikiongezwa na utawala huu kila mwaka. Hilo ndio shoka la KTN. Salamu ziwafikia wakaazi wa kijiji cha Gaigedi Mudete, wadi ya Wodanga, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga. Nikiaga kwa msemo, afadhali kuwa na jirani mchawi kuliko mwongo. Jina langu ni Haman Kamariki.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, shule ya upili ya Moi leo hii